Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa mara nyingine tena tumekuletea moja kati ya stori ambayo kwa kweli hii ni stori ya kufurahisha sana kwa wale mashabiki ambao wanapenda mziki wetu uzidi kufika mbali zaidi.
Yeah, of course, yani ni kujivunia wana East Africa, wa Tanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla, kwa sababu kila siku tuna mabadiliko ya mziki. Unajua furaha kama unafanya kazi alafu unaona matunda, sio unafanya kazi alafu hauoni hata unafika wapi, yani ni hapa hapa, yani ni hapa tu bongo kwetu kwetu, yani inakuwa sio poa kabisa.
Kweli. Kweli. Inakuwa sio poa au sio? By the way, ni ndoto ya kila mmoja kutajwa na majarida makubwa kama vile Billboard. Ni moja kati ya jarida kubwa sana ambalo kwa kweli wakisha kutaja mpaka mwenyewe unajisikia furaha, faraja na kuendelea kufanya mziki kwa nguvu zote, kwa sababu unaona kabisa kwamba kidogo nguvu za juhudi zako katika swala zima la mziki zinazidi kufika mbali zaidi. Sasa Rayvanny Vanny Boy wameweza naye pia kumtaja kwenye jarida la Billboard ambapo alikuwa anatoa hizi ni top trailers global artist, unaona na kwa maana yake hapo alikuwa anatoa hizi ni top trailers global, na kuna msanii pamoja na wimbo gani ambao umeweza kuingia.
Yeah.
So kwa namna moja au nyingine tunakumbuka kabisa kipindi kile ambapo Diamond Platnumz bwana anatajwa na Billboard na kutolewa kama role model kwamba awe ni moja kati ya msanii wa kuigwa duniani kote. Si tu Afrika, no, duniani kote. Kwa msanii ambaye anataka kufanya mziki wake uende kidunia zaidi, basi afate zile nyayo zote ambazo Diamond Platnumz anazipitia au waga anazifanya katika akaunti yake ya YouTube. Na waliweza pale kutoa, ilikuwa ni story ya zamani kidogo, nadhani ni miezi kama miwili zilizopita ya kwamba Billboard waliweza kusema kwamba wale wote ambao wanatamani nyimbo zao kuwa kubwa zaidi, basi wafanye au waige zile nyendo ambazo Diamond Platnumz anazifanya.
Yeah, miezi kama miwili iliyopita.
Kwa kweli ilikuwa ni hatua kubwa sana ambayo Diamond Platnumz mwenyewe aliweza kujipongeza kwamba kuweza kutajwa na jarida la Billboard. Tunaona gato akina nani, tulimwona nani huyu Davido aliweza kusema kwamba ilikuwa ni ndoto yangu toka nimeanza mziki kutajwa, kuwekwa kwenye cover kwenye jarida la hili Billboard ilikuwa ni ndoto yangu.
Davido. Yeah. Yeah, kuweka kwenye cover alafu wenyewe, yeah.
Aliweza kutajwa pale, ilikuwa ni Davido, Tiwa Savage na Mr Eazi.
Tiwa Savage, Tiwa Savage na yule Mr. Eazi.
Kwa ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli watu wengi wanajivunia kutajwa na hili jarida. So Rayvanny Vanny Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza pia na yeye kuposti moja kati ya hiyo list sasa ya hizi top trailers global au nyimbo ambazo zinafanya vizuri katika dunia. Unaona ya sasa Billboard wameweza kutoa hapa hiyo chati yao.
Yeah.
Naona hapa wameweza kuweka wa kwanza hapa, wa kwanza au wimbo wa kwanza ni Next to Me. Wimbo wa pili ni Dangerous Love, wimbo wa tatu ni Top Star ambapo wameshirikishwa Drake, yani ni DJ Khaled pamoja na Drake. Dangerous Love ameimba Tiwa Savage na huyu Next to Me ameimba Aman Malik. Unaona hizi jamani ni nyimbo za kidunia. Namba 4 ni anaitwa Habibit ameimba Mamzi Stranger. Naona hapa namba 5 ni Jollof ambapo ameshirikishwa Rema pamoja na Rayvanny Vanny Boy na mwenye wimbo ni Kapi au DJ Kapi. So kwa namna moja au nyingine maana yake Rayvanny Vanny Boy ameweza kuonekana kwenye jarida la Billboard, si wimbo wake lakini kashirikishwa, lakini bado ni kitu kikubwa sana ambacho amejivunia.
Yeah. Lakini kashirikishwa kwa pia inakuwa ni furaha sana. Yeah, of course, kwa sababu ukiangalia hata hii Billboard hadi DJ Khaled ukienda kwenye account yake Instagram kaposti.
Ni kitu kikubwa ise.
Yeah. Kwa hiyo kaposti na yeye, kwa maana yake yani ni jambo la kushukuru kwamba yeye mwenyewe amejiona da na mimi nimetaja Billboard. Kwa hiyo kwa nini Rayvanny asishukuru? Yani hata kama mshirikisho wimbo sio wake, lakini huenda uwepo wake ndio umefanya ile ngoma ikafika mbali zaidi.
Kweli.
Yeah.
Naona namba 6 hapa ni Raxi to Riches ambapo kaimba Road Wave. Naona hapa namba 7 ni Ice Me Out, kaimba Cash Doll. Naona namba 8 ni Ag Baby ambapo kaimba unaita Adekunle Gold. Namba 9 ni Bati Bata ambapo kashirikishwa Davido na aliyeimba ni Maikane. Namba 10 ni Agua ambapo mtu aliyeimba ni Tine pamoja na J Balvin. So hizi ni nyimbo 10 ambazo zimeweza kutajwa na Billboard katika Top Trailers Global.
Ambapo namba 5 ndo Jollof ambao kaimba Kapi pamoja na Rema pamoja na Rayvanny Vanny Boy. So baada ya nyimbo nyingi lakini hizo ni 10 ya.
Nyimbo ni nyingi lakini ni nyingi lakini wamechukua hiyo top 10. Okay.
So baada ya pale naona Rayvanny akaja kupost na kusema kwamba Chui on Billboard.
Yeah, kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza, for the first time, Chui on Billboard.
Yeah, kweli.
Diamond Platnumz hapa akasema kwamba akaweka pale world. Alafu Rayvanny Vanny Boy akaja akasema kwamba next level ish. Kwamba bwana mimi ni next level, mimi ni level nyingine kabisa.
Wamesha move sasa ndio hivyo.
Yeah, naona hapa wanasema kwamba Diamond kuna watu wanaishia chati za B dozen.
Madongo yameanza, sio sisi, sio 2gether, ila ni mashabiki.
Sio together jamani. Huyu hapa ana mashabiki, huyu hapa anasema kwamba kuna watu wanaishia chati za B dozen. Maana yake sijuzi hapa Harmonize aliweza kuposti.
Jana Harmonize aliweza kuposti kwamba yuko kwenye top 20 ya B Dozen, na leo wameposti kwenye Clouds. Kwa bana ndio hivyo bana, wengine wanajivunia kuingia kwenye Billboard, mwingine anajivunia. Lakini tunasema kibaba Levo, olo ni olo, tunaangalia ni mziki, maana watu wamekupokea, ndio maana unaingia kwenye top 20 hata kama ni nyumbani fresh.
Mziki mzuri. Yeah.
Kwa sababu hata hapa watu wanasema wengine sio ngoma yake, unafurahia unaposti vitu hata wimbo sio wako, lakini kutaja tu kwenye Billboard Rayvanny sometimes inaweza kumsaidia hata watu wakaanza kumsearch Rayvanny nani, mpaka ameingia kwenye top 5.
Yeah. Nani huyu Rayvanny?
Umeona? Nani Rayvanny nani, anafanya wapi, anaishi wapi, anafanya muziki gani?
Kweko. Ya, kwa sababu labda Rayvanny angebolonga kwenye ule wimbo, labda wimbo usingekuwa hapo.
Usingefika kule ya kweli. Na wimbo ni mzuri kikweli, Jollof ni wimbo fulani. Lakini anasema Jollof ni si ni mwali sijui. Huyo mdada nimsikia anaeleza, alikuwa anahojiwa na kituo kimoja hapa Tanzania, akawa anaulizia kwamba Jollof kwamba si ni kama wali fulani. Ndio maana hata ukiangalia video Rayvanny anakula wali, wanamfuata watu anakimbia, kwamba kila kitu kwenye party nini ni jollof, yani ni kama msosi fulani.
Diamond Platnumz namuona Tiwa Savage hapo tena yupo juu sana kuliko hata DJ Khaled. Tiwa Savage yeye kakamata namba 2.
Namba 2, DJ Khaled namba 3.
Kwa anasema namba DJ Khaled namba 3. Kuna mwingine anasema kwamba huyu ni Lava Lava anasema huyo ndo Vanny Boy. Naona hapa Mbosso anasema kwamba ehe Vanny Boy. Rayvanny akaja akamwambia King Khan.
Zuchu
Naona hapa official Baba Levo anasema kwamba noma sana moto aise. Unajua Baba Levo aga anamkubali sana Rayvanny ya.
ya mshikaji
Ya, Rayvanny akamwambia Baba Levo dondosha. Naona hapa huyo ni nani huyo? Anaitwa Eris Mzava. Ndiye akaja akasema kwamba emoji za laptop hizo. Huyu hapa naona ni Kila Tune T, yameweka tu kwamba to the world. Huyu Rayvanny akaja akasema thanks my G. Naona hapa mwingine anasema kwamba Billboard ya Buza afu nyimbo sio yako we Mnyakyusa. Huyu hapa Rayvanny akamwambia kwamba chungulia huku DJ Khaled.
akamtagi, maana yake akathibitishe kama na kwa DJ Khaled kama ni uongo au ni ukweli.
Akamtagi pale DJ Khaled kwamba chungulia kwa DJ Khaled. Anasema eti ni Billboard ya Buza. Kuna anasema kwamba tunakukubali sana WCB Wasafi, kiwanda cha burudani, WCB for life, msanii wetu tunakupenda.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba raha sana Insta upate umbea bwana. Kuna anasema kwamba mambo ni moto.
Mwingine mambo ni pambio.
Kwamba bump to bump. Of course mambo kwa kweli ni moto, kwa sababu watu wanazidi kupepea, muziki unazidi kufika mbali zaidi.
Yeah. Muziki unakuwa kiukweli, lazima tujivunie kwamba sasa hivi muziki unakuwa kwa speed, na Rayvanny anaweza akaja akamshusha Harmonize.
Okay.
Yaani kwa sababu tunajua kwamba sasa hivi ni Diamond, Harmonize, lakini sasa tunaweza kuona kwa mfano kama jana ile toka ile ni ilikuwa ni Swahili Times, waliweza views kwa mwezi au mwezi wa 7 ameweza kuzidiwa Harmonize.
Kweli. Yeah. Swahili Times.
Kwa maana yake tunamuona Rayvanny sasa hivi, na kama kweli zile ngoma zake alizokuwa ameahidi kwamba atatoa, sina wasanii wengi tofauti tofauti, kama atatoa kweli, tushaona ameshatoa na Diamond ile ya Maboko, bado kuna wasanii wengine atafika mbali zaidi ya hapo alipo.
Yeah. Yeah. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.